Kwa hiyo ameanza, tumpe muda. Mimi naamini atafanya vizuri, na kama amekuja kwa nia ya dhati atafanya vizuri. Kama alikuja kwa hasira, tunaamini hasira yake itatusaidia kutusogeza, na pale hasira itakapoisha basi huenda akarudi kule alikotoka, kwa sababu it's obvious, kila mtu anajua Haji ni do or die fan wa Simba na mwanachama wa Simba. Ndio maana hata alipokuja Yanga, Haji sio mwanachama wa Yanga, hakuja kuwa mwanachama wa Yanga, amekuja kuganga njaa, watoto wa mjini wanasema, amekuja kutafuta riziki, amekuja kutafuta mkate wake. Kwa hiyo lazima pia mashabiki waweze kutofautisha mtu aliyekuja kuganga njaa na mtu yule mwanachama shabiki do or die wa Yanga. Nataka niwaambie Yanga ndio the best club. Kama Yanga inaweza ikawa accommodate watu wanaokuja kutafuta mkate, basi Yanga ni klabu nzuri, na nataka mashabiki wa Simba watuelewe na wao wajaribu kuiga Yanga. Wajaribu nao kumchukua mwanachama wa Yanga wamwajiri kama katibu mkuu au msemaji wa Yanga wa Simba kama sisi tulivyofanya. Kwa hiyo sisi hatuangalii ushabiki, maandazi. Yanga ni klabu inayowawezesha watu kutengeneza maisha. Yanga ni klabu inayowezesha watu kuwa na maisha bora na maisha mazuri, kama tulivyofanya kwa Haji. Amekuja Yanga anaendesha Prado, amekuja Yanga anasindikizwa na mabodyguard. Maisha hakuwa nayo, lakini kaja kuyapata Yanga, na sisi we are very happy. Niko very happy na ndugu yangu. I wish him all the best, na najua sasa hivi amepata mabodyguard 4, atapigwa mabodyguard 10. Tunaweza tukajaza gari zima la mwendo kasi tukamjazia mabodyguard, atembee mbele, kifua mbele, kiJohn Cena, kibabe.
Mheshimiwa DC, umesema Haji Manara amekuja kutafuta mkate ndani ya Yanga, bado mwanachama wa Simba na anaipenda Simba, ila yeye kwa kauli yake anasema hajawahi kuipenda Simba hata siku moja.
Sasa Yanga hajawa mwanachama, hajachukua wanachama, na mimi ni mchallenge tu. Ajiandikishe, atoke hadharani, ashike kadi yake, tutampigia saluti. Atoke hadharani aseme mimi kuanzia leo ni mwanachama wa Yanga, kadi yangu ni namba hii. Brother, sisi tutapiga saluti. Lakini kwenye ajira yupo, amepata ajira kama alivyosema. Unakumbuka alivyokuja Yanga, alisema mwenyewe amekuja Yanga kufanya kazi, hakuja Yanga kuwa shabiki, kuwa mwanachama wala nani. Kaja kwenye kazi na kazi yake anaifanya kazi yake vizuri sana, na mimi na compliment jitihada zake, anafanya kazi vizuri sana. Mimi nimuombe sasa, Swaiba, kiti nimekuachia, kamilisha sasa, chukua kadi. Chukua kadi kabisa, uwe mwanachama wa Yanga. Tukupe kabisa, na manake kule yule ndugu yake kule amekuwa rais wa heshima, na sisi Haji tulio tukamfanya akawa mwanachama wa heshima wa Yanga, historia ikabaki maisha yake yote na vizazi vyake. Lakini otherwise he is a good man, anafanya vizuri na kweli anaupiga mwingi sana Yanga, na anajua kuwakera wale makolo wale.